Tupendane, au sio? Ile sio kina mama hatupendani, hiyo haipo Korogwe, au sio? Hapa ni mabusu tele, upendo kama wote. Na leo hii tunaweza kujitamba kuwa hata na mambo kama haya kwa sababu tuna vituo vya afya vya kutosha, tuna watoa huduma na tunaendelea kuboresha ili mwisho wa siku wananchi waendelee kunufaika na mambo mazuri yanayoletwa na serikali yao. Mheshimiwa Samia oye! Sasa ndugu zangu, wazo hili la Mamathon ambalo kauli mbiu yake tumesema iwe mwendo wa mama. Mwendo wa mama ukiifikiria inaweza kuwa na tafsiri nyingi. Tafsiri ambayo mimi ningependa tuende nayo leo hii ni ule mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposhika hatamu ya nchi hii tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi ambavyo anatusongesha kwa utaratibu, kwa weledi na uhakika kuelekea kule ambako tunaenda kuelekea. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mwendo wa mama ni kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyoitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hususan jinsi alivyoligusa kundi la kina mama kwenye kila pembe na kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii Mamathon ni ya aina yake kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nadhani wengi hamjawahi kuona hata kina mama wajawazito wakikimbia. Mmeona? Hebu semeni ukweli. Tukipata hii tunalala ndani. Kweli si kweli? Kwa hiyo lengo letu ni kuwahamasisha wakina mama na kuondoa dhana potofu. Dhana zote potofu zinazokuja na sisi tukiwa na ujauzito. Ujauzito bwana, sisi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ni baraka kubwa, ni baraka kipekee. Kwa hiyo kwa kuheshimu baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kwa kutambua mwendo wa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutuletea maendeleo, tukasema na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuleta pamoja jamii, tukaenzi yale mazuri yanayofanywa na serikali, tukaenzi cheo kikubwa tulichopewa sisi wakina mama, ambapo hakuna cheo kinachozidi cheo cha kuwa mama. Mama oye! Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutaongelea kwa undani siku ya Jumapili ili tuwekane sawa. Tunafurahia, lakini kuna masuala ya ukweli, lazima tuambiane ukweli ili tuweze kuokoa vizazi vyetu. Lakini kipekee sana kwa kweli sikutarajia katibu wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Mji, ndugu yangu Das na watumishi wenzangu, sikutarajia leo hii kuwa na kundi kubwa hivi la akina mama wa Korogwe. Sasa hii hapa nilikuwa na watu wanasema mbona kama tukio lenyewe ndio leo? Hii rasharasha mvua yenyewe yafika, sio? Ya masika.
ST Bongo, nyumbani kwanza.